Mbolea ghushi zikiendelea kusambaa kutoka kwa baadhi ya wakulima, naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi alikosoa serikali kwa kukosa kudhibiti wafanyabiashara wasio waadilifu na wanaouza mbolea ghushi kwa wakulima chini ya uangalizi wa serikali ya kitaifa. Mwangangi ameiomba serikali kukwamiza mauzo hayo kwani yataleta hasara kwa wakulima. Tazama. Njia pekee ya kutatua kizaazaa cha mbolea ghushi nchini ni kwa kuwezesha serikali za kaunti kutengeneza na kuuza mbolea halisi kwa kutenga kiwango fulani cha fedha za uzalishaji mbolea katika kaunti. Huu ndio uliokuwa wito wake naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi. Akizungumza katika mkesha wa Pasaka katika kanisa la Katoliki la Kithangaini, kaunti ya Machakos, Mwangangi alikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kutodhibiti wafanyabiashara wanaouza mbolea ghushi kwa wakulima.
Pesa za ugatuzi zingekuwa, hatungekuwa tunauziwa fertilizer ama mbolea ambayo si ya ukweli, kwa sababu serikali yetu ya kaunti inaweza nunua, lakini because it is centralized in Nairobi, ndio unaona watu wanapewa kandarasi, hawajali kuhusu Wakenya, wanaenda kuuzia something fake.
Aidha, ameiomba serikali kuu kufadhili serikali za kaunti kwa kutenga fedha za kuanza kujitengenezea au kununua mbolea kutoka kwa watengenezaji halali, akidai kwamba mpango huo ndio utakaookoa wakulima zaidi ya milioni 6.5 waliosajiliwa kutoka kwa mikono ya wauzaji mbolea feki.
Saa hii kila kaunti ingekuwa na pesa yake ya kununua fertilizer yake, hatungekuwa na fertilizer fake ama ghushi. Watu wetu tungekuwa na safe food security because tungehakikisha kwamba ile mbolea tunaletea watu wetu ni ile mbolea ambayo itaenda kuwafaidi.
Kauli hizi za Mwangangi zinakuja siku chache baada ya kubainika kuwa watapeli wamechukua usukani katika usambazaji wa mbolea ghushi inayosababisha hasara kubwa kwa wakulima. Salma Swaleh, Runinga ya KU.